Migos ameorodheshwa kama waziri mchapa kazi zaidi katika baraza la mawaziri la serikali ya Rais William Ruto. Hayo ni kulingana na utafiti uliofanywa na kampuni ya Center for African Progress ambayo ilifanya utafiti wake katika tarehe 13 na tarehe 17 mwezi huu wa Februari. Tupate mengi kutoka kwake Faith Wangari.
Huku Rais William Ruto akikondolea macho uchaguzi mkuu mwaka ujao ambao Wakenya watatumia kupiga msasa utendekazi wake, utafiti wa kampuni ya Center for Africa Progress umeorodhesha waziri wa elimu Julius Ogamba kama waziri bora zaidi katika utendekazi wake, akiongoza kwa asilimia 10.2. Ogamba akifuatwa na waziri wa utalii Rebecca Miano katika nafasi ya pili na asilimia 7.6. Waziri wenye mamlaka na waziri wa mambo ya kigeni Musalia Mudavadi akichukua nafasi ya tatu na asilimia 7.4. Wengine waliochukua nafasi ya 10 bora ni mawaziri Kipchumba Murkomen, Lee Kinyanjui, Davis Chirchir, Wycliffe Oparanya, Opiyo Wandayi, Alice Wahome na Mutahi Kagwe. Mawaziri Deborah Mulongo, John Mbadi na Hannah Cheptumo wakishikilia nafasi tatu za mwisho kwa mawaziri ambao Wakenya wanasema kazi zao ni hafifu. Rais William Ruto naye akilaumiwa na asilimia 80 ya Wakenya kwa mawaziri wazembe, huku asilimia 15 wakilaumu waziri wenyewe na asilimia 5 wakiwa hawajui. Asilimia 80 ya Wakenya waliohojiwa vile vile wakisema baraza la mawaziri halina ujuzi wa kuendesha wizara zao, huku asilimia 12 wakisema wako na uwezo na asilimia ingine 8 wakiwa bila maoni. Masuala ya bima ya afya ya SHA, elimu ya juu, mishahara ya walimu na wahadhiri pamoja na masaibu ya vijana wa Kenya Russia yakiwa masuala makuu miongoni mwa Wakenya. Utafiti huu ulifanyika kati ya tarehe 13 na 17 na kuwahoji Wakenya 6,000 katika kaunti zote 47. Faith Wangari, Runinga ya TV47.